Serikali kupitia mashirika yake mbalimbali ikiwemo KVDA, ENSDA, KALRO na WWF kwenye Kenya miongoni mwa makundi mengine inapanga kuzindua mpango wa miaka 10 wa kuboresha mazingira ya kuwapa wakazi wa eneo la Loitokitok katika kaunti ya Kajiado miradi mbalimbali ya kuwainua kiuchumi. Mpango huo ambapo ni pamoja na kuwapa makundi ya kina mama ng'ombe 16 wa maziwa, kusambaza kwa miche 6,000 ya matunda kwa wakulima na upanzi wa miti 10,000, mizinga 100 ya nyuki na vifaa vya kufuga nyuki katika msitu wa Entarara na vifaa vya biashara ya upishi zitazinduliwa na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Beatrice Askul Moe katika shule ya Entarara. Sasa tunaungana naye Robert Masai atupe maelezo zaidi.
Naam, Nimrod, kama ulivyosema, tuko katika eneo la Loitokitok ambapo hii leo ni siku kubwa sana kwa masuala ya mazingira na vilevile uchumi wa eneo hili, kwa sababu serikali kupitia hayo mashirika ambayo umetaja inaweka juhudi ya kupiga jeki masuala ya kurekebisha hali ya mazingira katika eneo hili pamoja na kuwainua kina mama na wale ambao wanahusika na masuala ya mazingira kiuchumi. Na itakumbukwa kwamba hafla hii itakuwa inafanyika katika eneo la Entarara, ni kilomita kama 10 kutoka hapa mji wa Loitokitok. Lakini kwa sasa tuko katika boma la mmoja wa wakulima ambaye tayari kuna ng'ombe 12 ambao wamehifadhiwa hapa, na tayari makundi ya kina mama, ukiangalia nyuma yangu, wamefika hapa kwa ajili ya kupata wale ng'ombe, na baadaye tutakuwa tunaelekea katika eneo la Entarara ambapo tutashuhudia upanzi wa miti pamoja na ile mradi ya mizinga ya nyuki katika msitu wa Entarara na miradi mingine ambayo inalengwa na serikali. Kumbuka kwamba shughuli hii nzima imegharimu shilingi milioni 30, lakini hapa ninaye wale ambao wanahusika, ninaye Daktari John Kioko kutoka shirika la WWF Kenya ambaye ni wahusika wakuu kufanikisha zoezi hili, na pia ninaye wale ambao watakuwa wanafaidi. Tukianza na daktari Karietu hapa hivi, alafu tuchoree taswira labda shughuli hii inahusisha nini na ni kwa nini mmechukua hatua hiyo.
Shirika la WWF Kenya tuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba mazingira, jamii yanaboreshwa, na hii ni kupitia miundombinu ambayo tumeweka. Siku ya leo tuko katika eneo la Forest Loitokitok Sub County ambapo tumekuja kuzindua mradi ambao utaweza kunufaisha jamii hapa Loitokitok. Katika huu mradi tuko na mpango ambapo vikundi 16 vya kina mama zitapata ng'ombe za gredi. Hizi ng'ombe ni zimeboreshwa kuweza kutoa maziwa, lakini pia ni ng'ombe ambazo zinaweza kuimiliki hali ya anga ya eneo hii. Huu mradi ni muhimu kwa sababu unapitia katika mpangilio wetu wa restoration ambapo tunaboresha mazingira ya hapa. Wakati tutaweza kupatiana hizi ng'ombe, hizi vikundi pia zitaweza kukua na mbinu zingine ambazo zitaweza kuboresha mazingira. Kwa mfano, wataweza kupanda miche ya miti ambayo wataweza matawi yake yanaweza tumiwa, wataweza kupanda nyasi, na hii tunaona kwamba itachangia sio kuinua hali yao ya uchumi but pia kuinua hali ya kimazingira hapa. Hapo awali tulikuwa tumeungana na hizi vikundi katika kuzuia mmomonyoko wa udongo katika eneo lao, na tunaona hii ni muhimu kwamba inaweza kurudisha rutuba, inaweza kurudisha maji kwa mashamba yao, kwa sababu tunajua eneo hili la Loitokitok imekuwa na changamoto ya uharibifu wa kimazingira, na tunaona hizi shughuli zitasaidia sana kuweza kuboresha mazingira ya hapa.
Naam, asante sana Dr. Kioko. Labda tupate mama, unaweza karibia tu hapa mbele alafu tueleze labda nyinyi mmetokea janga la kiangazi na tunafahamu kwamba mliathirika zaidi.